Tukizidi kuangazia mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa tathmini ya makadirio mapya ya kupoteza kwa jeshi la Ukraine huko katika eneo la Kursk ambapo Ukraine ilianzisha uvamizi mkubwa. Sasa wizara hiyo inasema kwamba kuvamia kwa jeshi la Ukraine katika eneo la Kursk la Urusi kumeigharimu pakubwa Ukraine, huku vikosi vya Kiev vikiwa na majeruhi, vikiwa vimepoteza wanajeshi 6,600 pamoja na vifaru 73 katika mashambulizi yao ya kuvuka mpaka, kulingana na takwimu hizo za hivi punde zilizochapishwa na wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi. Vikosi vya Ukraine vilivamia mkoa wa Kursk mnamo Agosti 6 katika shambulio kubwa zaidi katika eneo la Urusi linalotambuliwa kimataifa tangu kuanza kwa uhasama wa Moscow huko nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Hatua hiyo ilisitishwa haraka na jeshi la Urusi, lakini mapigano katika mkoa huo yanaendelea na wanajeshi wa Ukraine bado wanashikilia idadi ya makazi katika eneo la mpaka. Katika muda wa wiki tatu tangu uvamizi huo uanze, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 6,600, vifaru 73, magari 34 ya mapigano, magari 62 ya kivita, magari mengine ya kivita 432 na magari mengine ya kawaida 201, wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi ilitangaza hapo siku ya Jumanne. Vikosi vya Urusi pia vimeharibu bunduki 45 za kivita na mifumo 13 ya kurusha makombora, ikiwa ni pamoja na ile mifumo ya HIMARS iliyotolewa na Marekani, wizara hiyo ya Urusi iliongeza. Katika muda wa wiki tatu pia Moscow imekuwa ikichapisha video za vikosi vyake vikiharibu vifaru vya Ukraine pamoja na silaha na wafanyakazi waliohusika katika uvamizi huo. Haijulikani ni wanajeshi wangapi waliotumwa na jeshi la Ukraine katika mkoa wa Kursk, ingawa vyombo vya habari vya Marekani vilidai mapema mwezi huu kwamba wanajeshi 10,000 walitolewa kutoka sekta zingine za mbele ili kushiriki katika shambulio hilo. Katika ripoti ya hapo Jumanne, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba vikosi vya Moscow vilikabiliana na vikosi nambari 22, 61 na 115 vya brigedi za Ukraine pamoja na vikosi nambari 80 na 82 za vikosi vya mashambulizi ya anga pamoja na vikosi nambari 1004 vya usalama na huduma za brigedi za Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita. Katika vikosi vya jeshi vya Ukraine, brigedi kwa kawaida huwa na wanaume kati ya 1,000 na 8,000, ingawa mapigano makali yameziacha baadhi ya brigedi za Ukraine zikifanya kazi kwa kiasi kidogo cha 10% ya nguvu zao za kabla ya vita tangu Aprili, kulingana na wachambuzi wa kijeshi wa nchi za Magharibi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hapo awali alisema kwamba kutekwa kwa eneo la Urusi ni muhimu ili kutishia umma wa Urusi na kupata msimamo thabiti wakati wa mazungumzo ya amani na Moscow. Ujumbe huo hata hivyo ulibadilika baadaye, kwani Rais Zelensky alidai kwamba uvamizi huo ulilenga kuunda eneo la bafa ndani ya eneo la Urusi na kuzuia Moscow kuamuru shambulio kwenye mkoa wa Sumy wa Ukraine ambao unapakana na eneo la Kursk. Katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumanne, kamanda mkuu wa vikosi vya kijeshi vya Ukraine Jenerali Alexander Zelensky alisema kuwa uvamizi huo katika eneo la Kursk ulilenga kulazimisha Urusi kuwaelekeza wanajeshi wake kutoka sehemu mbili muhimu kwenye mstari wa mbele wa eneo la Donbas. Walakini, jenerali huyo alikiri kwamba Moscow ilikuwa imeshalitambua hilo na iliongeza juhudi zake katika maeneo hayo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea katika uwanja wa mapambano, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwamba nchi za magharibi zinacheza na moto. Waziri huyo amedai kwamba madai ya Ukraine kutaka idhini ya nchi za magharibi kushambulia Urusi kwa makombora ya masafa marefu ya Storm Shadow ni usaliti mkubwa. Waziri huyo aliulizwa kutoa maoni yake juu ya ripoti za hivi karibuni za vyombo vya habari kwamba kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameongeza wito kwa wafuasi wake kuondoa vikwazo vyote vya matumizi ya silaha za magharibi dhidi ya shabaha kwenye eneo la Urusi. Akijibu swali hilo, waziri huyo alisema kwamba huu ni usaliti, ni jaribio la kujenga hisia kwamba magharibi inataka kuepusha ongezeko kubwa, lakini kwa kweli huu ni ujanja, Lavrov alisema.
Lavrov alionya zaidi kwamba nchi za Magharibi zitakuwa zinaingia kwenye mkondo hatari ikiwa zitapanua idhini ya matumizi ya silaha zake. Ukraine imeshawishi kwa miezi kadhaa kutumia silaha za Storm Shadow dhidi ya malengo ndani ya maeneo ya Urusi. Kiev inataka kurusha makombora kwenye kitovu cha Urusi kama mashambulizi ya mfululizo, kwa mujibu wa gazeti la The Guardian liliripoti hapo siku ya Jumamosi. Gazeti hilo likimnukuu afisa mkuu wa Ukraine alisema kwamba Urusi itazingatia kufanya mazungumzo ikiwa tu inaamini kuwa Ukraine inaweza kutishia kushambulia miji ya Moscow pamoja na St. Petersburg. Makombora ya Storm Shadow yalitengenezwa haswa na ushirikiano wa Anglo-French na sasa yanatengenezwa kwa ubia na Umoja wa Ulaya. Wakati huo huo, baadhi ya nyenzo za makombora hayo hutolewa na Marekani, ambayo hii ina maana kwamba White House pia inapaswa kukubaliana na matumizi yake ndani ya ardhi ya Urusi. Utawala wa Biden hadi sasa umekataa kufanya hivyo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hapo awali amezitaka nchi za Magharibi zisiogope kuongeza wigo wa matumizi ya silaha hizo dhidi ya Moscow, na alisema kwamba uvamizi wa Kiev katika mkoa wa Kursk wa Urusi unathibitisha kuwa Moscow inaweza kuingilika. Shambulio hilo lililoanza Agosti 6 ni kubwa zaidi na la aina yake katika eneo la Urusi tangu mapigano yalipozuka kati ya Moscow na Kiev mnamo Februari mwaka 2022. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Moscow, kama tulivyoripoti hapo awali, zaidi ya wanajeshi 6,600 wa Ukraine wameuawa katika uvamizi huo na karibu vipande vya silaha 800 na vifaa vya kijeshi vimeharibiwa. Urusi imedai kuwa wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakitumia silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi katika shambulio la eneo la Kursk, madai ambayo yameonekana kuungwa mkono na ripoti katika vyombo vya habari vya Magharibi. Lavrov alisema wiki iliyopita kwamba Zelensky asingeweza kuamua kushambulia eneo la Urusi ikiwa Marekani isingemwagiza kufanya hivyo. Tutaendelea kukupasha zaidi na zaidi kuhusiana na mzozo huu unaozidi kuendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.habari24.co.tz kupata uchambuzi wa habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziposti mle. Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel hii kama bado hujasubscribe, ili usipitwe na habari pamoja na matukio mbalimbali tunayokuripotia kutokea sehemu mbalimbali kote duniani.